Bwana Diva the Boss licha ya watu kumshambulia kwenye peji yake baada ya kuwa ametoa kichambo kirefu kweli kweli kwenda kwa Niffer juu ya kwamba eti Niffer anamtaka Alikiba, alimtuma Diva akambembelezea Alikiba, lakini Alikiba ndio hivyo akamkataa. Anadai kuwa mara Niffer anatema mara sijui nini, mambo mengi kweli kweli Diva ameyaongea, lakini watu wakamshambulia kweli kweli Diva na kumwambia kuwa yeye ndo anahitaji matibabu ya akili, yeye ndo hana akili, yeye ndo hana mbele wala nyuma, Niffer kamzidi kila kitu. Watu wamemshambulia kweli kweli Diva, lakini Diva hajakoma, bado ameendelea kumwashia moto Niffer. Bado ameendelea kumwashia moto Niffer licha ya wapambe wa Niffer kuja kwa Diva na kuanza kumsema Diva. Sasa amewasha tena moto mwingine kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, ameandika kuwa Anko T hakuchambi, anakuonea huruma, mimi nitakuchamba mzima mzima, maana unapenda sana kiki za kishamba. Wewe mtu na miaka 30 bado unafanya challenge za X asiyekutaka, una akili kweli wewe? Kazi kujipendekeza tu, kujitongozesha tu, bwana hakutaki shogangu, kaoge maji ya bahari huko. Anaendelea kwa kusema watu wanapenda sana kiki za kijinga, waende na upepo. Nikikaa kimya mnaanza kunivamia na kunizoea. Sasa ni hivi, sitakaa kimya kwa kenge yoyote. Mwenzio ana mwanamke wake huko, bize we kutwa unaanza mwiga mpaka kuvaa mashungi yani ni ili tu upendwe. Nani akupende tahila kama wewe? Sasa mtu akinichokoza sitokaa kimya na nitaingia personal as well, ili akili ziwakae sawa. Sitaki mazoea na kenge yoyote yule. Huyu anasema Team Diva tujuane hapa, napenda ya mambo mimi. Ujumbe huu ni wako, Mungu akujali afya njema. Huyu anasema haya, popcorn zipo tayari. Huyu anasema Ali anatakiwa kuulizwa anafanya nini hawa mabinti, watu wanapagawa jamani hivi. Jamani du, kijana wa Kigoma yule, mzee wa Dorime. Diva the Boss, yani wewe hata uonge nini, damu yako ya kunguni tu. Watu hawataamini chochote kuhusu Niffer. Mbona kama wewe ndo unamtaka ex? Huyu anasema bongo bwana, mimi sihami. Niffer brandi kubwa, tulia. Niffer ana mashabiki wengi. Kwa sababu kwamba wewe naye mtu mzima, hebu tuliza komwe lako huko. Tafuta bwana kusitiri. Yeye anasema Diva kuhusu Niffer, tutakupiga sasa. Hebu kagombani na wengine basi. Kutwa kumkalia kooni mtoto wa watu alokuzidi kila kitu. Yeye ni CEO, wewe ni kibarua. Hebu acha kuongelea mabosi zako bwana. Wewe gombana na kina hawao underdogs wenzio, huku usi tikise meza ina Hennessy hii. Huyu anasema Niffer miaka 30 wala hajafikisha. Sema na wewe inakuuma bado unamtaka Alikiba, maana na wewe ni ex wa Alikiba, lakini huchoki kumtaja. Huyu anasema kwamba mimi napenda sana na ni mapema sana nimewahi Team Niffer. Haya dada, mwaga moto kama madragon. Huyu anasema as long as Niffer sio feki kama wewe na akakuzidi kila kitu kuanzia 1 mpaka 100, then improve your game madam. Anasema you have a long way to go Diva. Huyu anasema haya yote kasababisha Kiba du. Huyu anasema kuna watu jamani wana gundu ya kunguru. Huyu anasema sasa mbona yeye ndo anachambwa alafu kwenye peji yake. Huyu anasema wapi Diva? Anasema my Diva, achana nao hao. Sasa wewe na Niffer nani bora? Wewe una tembea na upepo, sio wewe juzi tu ulikuwa unamponda Kiba. Huyu anasema kama una miaka 30, kama na miaka 30, sasa wewe si ni kikongwe kabisa. Ndivyo utakuwa na miaka 70 wewe. Kwa nini usichambane na wajukuu? Kwa nini unachambana na wajukuu wako? Yeye anasema Team Diva tujuana hapa. Jamani miaka 30. Kwa sababu kwamba anachojua Diva ana ugonjwa wa akili. Huyu anasema kwamba du, achana na dada yetu bwana. Wewe huku usije utaacha ndala. Yani tena huku usije kabisa. Kwa sababu kwamba wewe una miaka 40 unatumwa na mdogo wako Diamond Platnumz kwa mshahara wa mwisho wa mwezi. Uko bize kumchamba. Kwamba uko bize kuchambana na self-made boss alokuzidi miaka 10. Ulomzidi miaka 10. Hii nayo ni aina nyingine ya mental health.
Huyu anasema mbona ghafla jamani, wewe sasa ndo wajikomba kwa watu, wafaa ukaoge maji ya Oasis kabisa. Huyu anasema du, KUMEKUCHA. Huyu anasema kwamba oho, huyo ex bado anakuuma mwanetu, unashindwa kumove on. Umepokea SMS, nimepokea SMS ya umetumia 70% ya MB. Huyu akaja akasema kwa swala la Niffer kuwa na miaka 30 hapana, nimekataa, maana mimi ninayo hiyo miaka. Niffer alikuwa mdogo wangu na mzidi kama miaka 6. Huyu anasema hebu acha uongo wewe, Niffer na miaka 70. Huyu hapa anasema kuwa jamani, watu wa comment ongezeni ubunifu zaidi, maana wengine furaha yetu ipo kwenye kusoma comment. Kwanza kwamba we naye bwana mtu mzima ovyo, kwani challenge wamefanya ma ex zake wangapi? Mbona wewe hebo bwana mwache Niffer. Anasema mwache Niffer wetu bwana, we ndo umezeka, tulia. Unasema kwamba sorry, huku ndo kwenye lile shimo. Huyu anasema kwamba natamani asikujibu, maana kwa miaka yako unaweza mpa laana. Huyu akaja akasema wahaya wakigombana Wanyamwezi tushike jembe tukalime. Huyu anasema sasa ka move on kwa nini? Sasa ka move on kwa nini asifurahie kama mziki ni mzuri? Huyu anasema nyie hebu njoni huku muone heka heka hii. Mji una heka heka huu jamani. Haya, kuna nini tena itaneni? Sasa kwamba Diva wewe sasa si utakuwa na miaka 55 kama unasema Niffer ana miaka 30. Huyu hapa anasema kuwa eka eka zangu nadhani unazijua, nikiamua langu hakuna wa kunizuia, sikufiche shogangu, sijui nini na nini. Anasema hivi huko mbele wanamaliziaje? Huyu akaja akasema huko kwenye maji ya bahari. Hapo kwenye maji ya bahari. Ama kweli nyani haoni kundule. Lo, hapo sasa wewe ndo unatafuta kiki, mtu mzima ijigo.